Mashindano yakifanyika pale wilayani, unaweza pale ukakuta bana wewe zimeingia labda 600,000, lakini hayo makato sasa unaweza kukuta kila timu inapata shilingi 65,000. Inatuchosha sana, yale makato ni mengi sana. Tunajaribu kuongea nao wale mabwana kwenye vikao vyetu, lakini wale mabwana bado.
Wakati ligi ya mbunge kisiwani Mafia ikiendelea kuchezwa katika kata sita za wilaya Mafia, ikiwa kata mbili hazikushiriki ligi hiyo kwa sababu za hapa na pale, afisa michezo wilaya Mafia Muisani Ngomo amefika katika kijiji cha Usewe ili kuzungumza na vijana wa timu ya Nyota kwa lengo la kutaka kujua changamoto wanazokumbana nazo kutokana na kubaini klabu hiyo kukumbana na changamoto mbalimbali. Kwa nini Ngomo ameamua kuwatembelea Nyota na siku nyingine? Ni kutokana na ukubwa wa timu hiyo, kwani tayari imeshashiriki mashindano ya daraja la pili mkoa wa Pwani, hivyo ni timu pekee ambayo inaweza kuwa nuru na dira njema kwa timu nyingine kisiwani Mafia. Muisani amewataka viongozi na wachezaji pamoja na mashabiki wa klabu hiyo ni vyema wakawa wanafuata mwongozo wa katiba yao, pamoja na kuwataka viongozi kujua wajibu wao ili kuikuza zaidi klabu hiyo.
Kama kuna sijui mwenyekiti ajue wajibu wake kama mwenyekiti, kama kuna katibu anatakiwa ajue kama katibu. Lakini mwisho wa siku, mwisho wa yote, katiba yenu muifuate. Vikao vya kikanuni vikaliwe na vile vikao vingine vya dharura vikaliwe na mutasari uandaliwe na wananchi, kwa sababu kama wananchi wanaona mutasari, haya mambo tulikopa, tunadaiwa, sijui tumeweka jezi, sijui nini, sijui nini, yalifanywa kwenye vikao. Kama yalifanywa kwenye kikao, hakuna mwanachama analalamika.
Viongozi na wanachama wa klabu ya Nyota nao wameweza kueleza changamoto zinazowasibu katika klabu hiyo, pamoja na kusema baadhi ya viongozi wapo kimaslahi zaidi kupitia timu hiyo, jambo ambalo linasababisha kutoendelea kwa timu hiyo.
Tuseme katika swala hili la michezo kwa timu yetu, kwanza mfuko wetu hauruhusu, yani kihela, yani tunashindwa kwenda mbali kwa sababu hela hatuna. Kwa inabidi tu banane banane 200 300 mpaka tunafikia nusu lengo.
Kwa viongozi wa klabu yetu ndio tatizo kubwa, wanakuwa wapo katika manufaa zaidi, hapo katika kujitolea kwa ajili ya klabu, wapo kimanufaa zaidi. Ni pale wanapoona hapa pana manufaa ndio wanajitolea, lakini ambapo hapana manufaa viongozi huwakuti kufanya vizuri kama hivyo. Kwa kweli ndio hivyo.
Changamoto yetu kubwa mno, mfuko wetu mdogo, hatuna nguvu za kwenda mbele, hata viongozi nao wanashindwa. Kwa hiyo naomba mtusaidie.
Lakini pia wameiomba serikali kupitia idara ya michezo wawe na kawaida ya kuwatembelea mara kwa mara ili kujua changamoto zinazowakabili katika timu zao na kuwatatulia kwa zile zilizo nje ya uwezo wao, na si kwa Nyota pekee bali kwa vilabu vyote vya kisiwa cha Mafia. Kutoka Usewe kisiwani Mafia ni Lady Sports wenu Hadija Waziri.